Karibu kwa kufuata matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Les groupes ethniques vivant à Beni prônent la cohésion et la cohabitation pacifique. Ils ont manifesté leur unité à travers la première édition de la journée interculturelle lancée à partir du 4 janvier 2023 au Nord Kivu. C'est sous l'initiative du consortium Kiaranda, Yira, AJPC et Sopered. Kambal Machozi est le coordonnateur de ce projet.
Tuliorganiser activité interculturelle, maana yake tulipenda tuvaloriser, tupromouvoir ma identité, nos identités culturelles, nos cultures, nos valeurs culturelles, la cohabitation pacifique, le vivre ensemble entre différentes communautés de la ville de Beni. Monde en Dieu, que la population de Beni, les communautés de Beni sont unies, sont solides, sont solidaires, sont cohésives pour la paix, la réconciliation et le développement malgré tout ce qui nous est imposé par les soi-disant benye banapenda barudishe amani huku kwetu.
Présent à cette rencontre, le Mwami de la tribu Bapakombe remercie l'initiative et appelle les communautés à accepter les autres ethnies dans leur diversité culturelle pour le développement.
Fikiria namna gani tutaweza kuendelea kuikala fasi moja, tukifikiria pamoja juu ya kuishi pamoja kwa kujenga amani na maendeleo. Na ndio maana wakati tunakaa ndani ya mgine ya mtu fulani ubi ya kabila fulani, sisi ambao tunakuja kwa hiyo mgine tuelewe ya kama wa sultani wa pale, watoto wa pale wana mila zao, na inafaa wakati unafika pale unaheshimia kwanza mila ya pale kwenye unafika. Ukiheshimia mila ya pale hautapata nini shida. Lakini wakati unakuya unafika kueneo ya communauté fulani unaanza zarau mila yao, utakuta wanakukasirikia na wanaanza kukusukuma. Itakuwa kama hiyo kabila inakuwa na ubaguzi ikiwa wewe mwenyewe ulijibagua katikati yao. Na sasa inafaa kila mmoja ajiitike kwanza gisi iko na aweze kukubali mwingine gisi naye iko, ili tuweze kujenga. Na message kubwa ilikuwa kujitegemea. Hatuwezi jenga mugine, hatuwezi developer nchi yetu kama makabila mbalimbali hazijatambua ya kama maendeleo inadependre na wao wenyewe.
À travers cette activité, les organisateurs ont demandé aux services de sécurité de ne pas considérer comme infraction le port des outils culturels.
Kama tulifanya activité ni juu tuoneshe dunia nzima gizi makomunote za Beni zinapendana. Na madifficultés mwazi moya, nina shukuru gizi mzee pale representant wa meya bakeniona na beba jibesiere inakuwa problème na service ya sécurité. Bakeniona na bali handa inakuwa problème na service ya sécurité. Ninawaza tunaweza manifester ile upendo sie na service za sécurité kwanza gizi asili yetu iko na leta hayezi na kataza asili yetu kuexiste.
Pour le peuple Talinga, sa force culturelle répond sur deux aspects, marier plusieurs femmes et l'agriculture. Mzee Esayo Saïba est le représentant de cette communauté.
Mutalinga iko na asili. Utajiri yake ni kuoa wanawake wengi. Wakati anaoa wanawake wengi ndio kuzala. Mutalinga iko na kazi ya kulima, iko mkulima, na kwa kuonyesha ukulima yake leo hii kuko universite yenye wanaita Idewa.
Olivier Chasemba, MTV.